Allah alivyotuumba, kila nafsi ya mtu huwa imeumbwa inapenda ukweli, inapenda amani, tulivu, huruma. Kila mtu ameumbwa hivyo. Lakini swali linakuja, mbona kuna watu hawana huruma? Mbona kuna watu ni waongo? Mbona kuna watu ni madhalimu kuwanyang'anya wenzao? Hili jambo hili linakuja kwa mazoezi anayojipa mtu kwa kujilazimisha mwanzo. Atajilazimisha uongo, atajilazimisha unyang'anyi, atajilazimisha kumkaba mtu. Lakini sasa kila anapojilazimisha akaweza kufanya mara moja, maadili yake ndani yanaporomoka. Siku ya kwanza akisema uongo, anasema huko ametoa macho kweli. Haki ya Mungu nakwambia ni kweli hiyo habari hiyo. Anakaza macho yale ili umwamini kwa yale macho aliyoyatoa. Lakini atakwenda namna hiyo namna hiyo mpaka mwisho anazoea, wala akazi macho tena. Anaongea uongo, ana sasa. Nakwambia hii habari, mimi nakwambia hii hamna kitu. Amekuwa expert tayari, uko hodari. Muongo kweli kweli, amekuwa mgonjwa tayari, ni mgonjwa. Anamtapeli mtu hata hana wasiwasi. Lakini siku ya kwanza akimtapeli huko ndani ya nafsi yake unamwambia utashikwa wewe, lakini akipona da see, nimesalimika kweli. Baada ya muda anamtapeli huko anacheka, hana wasiwasi, amekushakuwa mgonjwa. Akishakuwa namna hii ni mgonjwa, namna ya kupona ni atakapokumbuka akarudi kwa Allah tu akafanya suluhu naye. Na akishafanya suluhu naye anajikuta tayari ile mizigo kweli imeshuka. Hebu kila mmoja wetu aweke azma ya kwamba kuanzia sasa nataka niweke kichwani mwangu, nimeumbwa kwa lengo la kumtumikia Allah. Ndio kazi ulioumbiwa, yani umeumbwa umtumikie Allah tu, hakuna shughuli nyingine. Na ukifanya hivyo, Mungu anarahisisha taratibu zako za maisha. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.